Nilivyotangulia kusema, niko katika ziara kazi za kibunge ama kazi ya kijamii. Ni sehemu ya maagizo ambayo tumepewa na uongozi wetu kwamba sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi mara baada ya kuisha bunge tunalazimika kufanya ziara ama kufanya kazi za kijamii katika maeneo yetu ambayo ya uwakilishi. Nimeanza ziara yangu kama mbunge viti maalum mkoa wa Pwani na nitaanza na wilaya nne za kichama katika maana wilaya yetu ya Mkuranga, Kibiti, Kibaha mjini na Kibaha vijijini. Kwa upande wa wilaya ya Mkuranga nimeanza na kata mbili, kata ya Tengerea pamoja na kata ya Kiparang'anda. Lengo la ziara yangu hiyo ni masuala makuu matatu. Kwamba moja, kuja kutimiza ahadi ambazo tulizozitoa kipindi cha wakati wa uchaguzi, lakini mbili, kuja kutoa mrejesho wa kazi tulizokuwa tunazifanya kule bungeni, lakini swala la tatu kwa kweli kuja kuunga mkono juhudi zinazofanywa na madiwani wetu na rais wetu na mbunge wetu. Katika kata yetu hii ya Kiparang'anda, kama ambavyo tunafahamu, mmepata diwani mzuri sana. Niligundua hilo wakati wa kampeni na nilisema sitaweza kumwacha endapo kama na nyinyi mtaonyesha ushirikiano wa kumpa kura za kutosha, kwamba nyinyi mshatimiza wajibu wenu kwa kutoa kura kwa diwani, kwa kutoa kura kwa mbunge pamoja na rais. Imebaki zamu yetu sisi. Kwa hiyo kwenye ziara yangu hii ambayo nimekusudia kukabidhi mifuko 100 kwa wilaya ya Mkuranga kwa mgawanyo wa mifuko 50 Tengerea na mifuko 50 hapa kata ya Kiparang'anda. Nia yangu, dhamira yangu ni kufanya swala zima la kusaidia watoto wetu, wadogo zetu waweze kupata elimu stahiki, ambao kimsingi wanatembea umbali mrefu kuitafuta elimu ilipo. Kwa hapa Tengerea, kwa hapa Kiparang'anda ama hapa Magoza, ili kuweza kupata elimu watoto wanatembea takribani umbali wa kilomita 8. Lakini ukienda kwa upande wa kata ya Tengerea alikadhalika watoto kule wanatembea umbali wa takribani kilomita kati ya 8 mpaka 12 kwenda kuisaka elimu. Kufuatia juhudi ambazo mmezianzisha kata zote hizi mbili, nyinyi kama wanakijiji mkaamua kukusanya nguvu na kuanza ujenzi wa shule ili mradi baadaye ikabidhiwe serikali kupandisha majengo hayo ili watoto waweze kusoma. Kwa hiyo nina
Na sekondari hii tumeanzisha ni kwa sababu watoto wanatembea umbali mrefu kutoka hapa mpaka kwenda kule barabarani kule Kiparang'anda, wengine wanaenda Tengerea. Hiyo ni kata tofauti kwa sababu ya umbali kutoka huku mpaka kule kwenye sekondari ya kata hii ni takriban isiopungua kilomita 8 watoto wanatembea kwenda na kurudi. Sasa tukajaribu kutafuta eneo, tumepata hapa shule, tukaanzisha ujenzi tukishirikiana na viongozi wa kijiji, na tunashukuru kwa sababu kulikuwa maeneo ambayo yalikuwa yanatakiwa yalipwe kwa wananchi, kijiji ndo kinachangishana kila kaya ili kuweza kulipa. Na ujenzi sisi tumeshafyatua matofali, tulipata msaada wa mbunge wetu Mheshimiwa Ulega, mifuko kama 75 pamoja na pesa kidogo, tukafyatua matofali yatakayotosheleza foundation. Kwa hiyo kwa mifuko hii tunashukuru na tunaenda sasa kuendelea na ujenzi katika awamu inayofuata ya kuweka zege chini pamoja na kuinua msingi kwenda juu. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, mwakani vijana wetu wasome hapa hapa Magoza. Kwa hiyo nikushukuru.
Nishukuru sana na nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa maana kwa mchango wake aliotuchangia wa mifuko ya simenti 50 kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi wa shule yetu ya msingi ya Vikangala. Kimsingi shule yetu ya Vikangala tumeanza kuipaua na kuanza kusomesha watoto miaka 4 nyuma. Lakini mpaka sasa shule ile haijapata usajili. Lakini sababu ya kutopata usajili ni kutokukidhi vigezo, kwa maana uwepo wa upungufu wa majengo, baadhi ya majengo ikiwemo jengo la ofisi ya walimu, lakini pia na mapungufu ya matundu ya vyoo. Kwa msaada huu ambao tumepewa na Mheshimiwa mbunge wa mifuko 50 ya simenti utatupelekea kutusaidia kuenda kuendeleza pale ambapo halmashauri iliishia, kwa maana kwamba kwa kumalizia chumba kilichobaki, lakini pia na kufanya floor kwenye baadhi ya vyumba vitatu ambavyo vilivyopo kwenye shule ile. Lakini kubwa ni pia kujenga na ubao, kutengeneza na ubao zile kwa ajili ya kufundishia kwa wanafunzi katika madarasa yote matatu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli mchango huu utatusaidia, lakini pia tunaomba wadau wengine pia waone kwamba watu wa Vikangala wanatembea zaidi ya kilomita 9 kufuata shule ya msingi. Kwa hiyo kupata usajili ama kukidhi vigezo ili kupata usajili kwa shule ule kutasaidia sana kufanya watoto wale waweze kusoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba.
Lakini kuto kusajiliwa kwa shule ile bado kutapelekea hadha, kwa sababu watoto wale watalazimika kusoma mpaka darasa la 4, warudi kwenye shule za mbali ili kusudi waendelee kupata elimu. Kwa hiyo kama shule inasajiliwa, wanafunzi watasoma pale ndani ya miaka 7, watakuwa wanamaliza pale darasa 7 katika shule ile ya Vikangala.